We are putting across a request to our county government if he can sponsor the community and those who are willing to travel to Bondo by giving them a transport. We shall be very glad and very happy.
We should not expect any interwar within the party. We are praying hard and we are appealing to all our political aspirants, plus those political who are representing us in parliament and in the party. I know human beings have got ambitions, but as we are mourning Raila, please, we are requesting, let us remain united as a party, and as a party we shall take the community very far.
Tutafanya kazi zaidi na zaidi ili ile dream ile ya baba ipate kutimika. Otherwise, saa hii tuko kwa maombolezi zaidi na zaidi. Hatuwezi tukaongea mengi kwa sababu ametuacha, hatuko vizuri sana. Lakini tunashukuru Mungu na tunaomba Mungu aweke roho yake mahali pema peponi.
More so my community, the Kalenjins, we are mourning so much, and we urge our leaders from the governor, all the MPs, to assist us, those who will not be able to go to Bondo, because we need to go there and mourn our hero, to at least give us maybe means of transport, so that even that person, that an ODM member who is not able to raise transport, will be able to go there.
So leo tumesema tutaweka screen pale Sandmall yenye itatumika kesho na kesho kutwa. Alafu Sunday tutaweka screen kubwa pale Sports Club na mahema pale, ndio wale wakiendelea kufuatilia mazishi kule Bondo, na pia watu wetu na supporters wa baba wafuate pia hapa wakiwa na starehe, wakijua sisi kama viongozi tunalia wote kama county na kama jamii. Na hiyo ndio muhimu sana, nilikuwa nataka nitangaze ili watu wenye hawataweza kwenda Kisumu, na ninaomba sana kama ingewezekana hata mkienda Kisumu ama muende Bondo, nafikiri watu watakanyagana kule sana. Bado ukifuata kwa screen itakuwa tu ni sawa. Tukiwa wote, sitaki, nilikuwa nataka yani tuone vile wakaaji wanaweza kaa wote kwa pamoja. Najua kila mtu anaweza angalia kwake ama kila mtu anaweza angalia kwa simu yake, lakini ni vizuri kwa sababu wale watakuwa kule ni wengi, pia sisi hapa tuweke mipangilio ya watu wetu wenye hawana uwezo wafike pale Sports Club on Sunday kuanzia asubuhi saa 2 mpaka mazishi itakapoisha.